Your Excellency, you mean the best for this country. I have no doubt in my mind. I have known you for over 10 years. You mean the best. Your Excellency, what you have done is that you have made very serious decisions. And in life, very few people, very few leaders make hard decisions. But His Excellency the President has made very hard decisions. So, Your Excellency, we wish you all the best. We know that for sure you are going to succeed.
Challenges zetu kama nchi ni kweli zimekuwa tatu, sio ile ya ujinga, ugonjwa na kukosa elimu. Hawa vijana wamesoma, hawa vijana sio wajinga, hawa vijana hawana magonjwa. Ile challenge wamekuwa naye ni hiyo umesema incompetent leadership, which Your Excellency you decisively dealt with incompetent leadership in the last elections. The second challenge, Your Excellency, niyo umetuambia ya vested interests na corruption. Your Excellency, sasa vile ulideal na incompetent leadership, hii ya vested interest na state capture na corruption, hiyo rais, na kuomba uniachie, nitanyoroshana na wao na hiyo vested interest na corruption itakoma Kenya. Ati wewe usipate ajira hapa, na mwenye anasema usipate ajira ni mbunge amechaguliwa, analipwa na pesa zenye wewe unalipa kodi, amepewa mortgage ya 1 sijui kwenda 3%, between 1 and 3%. Ile mortgage sisi kama wabunge tunapewa, tunalipa 1 to 3%. Wewe ukienda kuchukua mortgage saa hii utapewa na 22%, lakini kwa hii mradi ya housing utapata mortgage ya 5% na uweze kulipa shilingi 3,000, 5,000, unapata studio, 1 bedroom or a 2 bedroom house ikiwa yako.
Tutapanga mambo ya ajira ya vijana wa Kenya. Na hakuna miujiza inatakikana, ni kupanga, si ndio? Ndio sababu hiyo tukaweka hii mpango ya housing. Hii mpango ya housing tunapanga kujenga nyumba 200,000 kila mwaka. Nia yetu kwa miaka 5 ni kuajiri vijana milioni 1 katika hii mpango ya housing. Nyinyi mnanielewa? Hapa hapa Nanyuki, hii nyumba tunaanza hapa ni nyumba 200. Ingine hapa just next tunaweka nyumba ingine 800. Hapa tutajenga nyumba 1,000 katika uwanja hii. Na hiyo nyumba 1,000 inahitaji vijana 2,000 wa kufanya kazi hapa. Vijana wa hapa Nanyuki, mko tayari kwa hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si ndio? Mnataka ifanyike leo? Kuna wengine wanasema ati tucheleweshe. Kuna wengine wanasema ati tungojee. Ati kuna wengine wanasema ati isimame. Mnataka hii kazi isimame? Mnataka icheleweshe? Mnataka ifanyiwe haraka? Wale wanasema ifanywe haraka nione. Kwa hii kazi, mbali na wale wanafanya kazi hapa, wale wanafanya kazi hapa, mbali na wale wanafanya hapa, hii chuma kuna kampuni watu wanatengeneza huko. Kuna kampuni ya chuma inatengeneza hii chuma, si ni kweli? Wale wako kwa ile kampuni wanafanya kazi. Wale transporters wanafanya kazi. Wale wanatumia hii chuma kujenga hapa wanapata kazi. Hapa tuko na simiti. Hii simiti inatumika hapa, kuna kampuni ya simiti, watu wengi wanafanya kazi. Kuna wafanyabiashara wa simiti wanafanya biashara yao. Na kuna wale wanafanya kazi hapa ya ujenzi wanatumia simiti. Hawa watu wote wanapata nafasi ya ajira. Ni kweli ama si kweli? Hii mawe iko hapa, si watu iko wengine huko kwa kwari? Si kuna watu wanafanya huko kwa kokoto? Kwa kwari. Hawa watu wote na transporters mpaka wale wanafanya kutumia hiyo kokoto na mawe hapa, hiyo msururu yote ni watu wanafanya kazi na wanapata mapato. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo hii kazi ambayo tuko nayo hapa tunataka tuongeze, na sio hapa Nanyuki peke yake. Hapa Nanyuki nia yetu ni kujenga nyumba 3,000 kwa hii Nanyuki town. Pale Nyahururu tunataka kujenga nyumba 3,000. Pale Rumuruti tunataka kujenga nyumba 3,000. Laikipia tunataka kujenga nyumba 10,000. Tuajiri vijana 20,000 na wale wengine wanafanya katika makampuni hizo zingine zote.
Hapa tuko na watu architects ambao wamechora hii, tuko na engineers ambao wanafanya kazi hapa, tuko na plumbers, tuko na masons, tuko na electricians, tuko na wale wengine carpenters, wote wanafanya kazi hapa na ni watu wa Kenya, wanapata mapato, wanapata ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Wakati tulikuwa tunafanya campaign hapa, tulikuwa na shida kubwa ya mambo ya CBC. Wananchi hawakujua watoto watatoka wataenda grade 6 wapi, watafanya nini. Kulikuwa na mambo mengi. Natangazia nyinyi ya kwamba hiyo kazi yote tumeisuluhisha. Tumemalizana na mambo ya CBC, tumepanga taratibu ya sawasawa, na mbali na hiyo tumeajiri walimu wapya 56,000 katika taifa letu la Kenya. Na hawa walimu wote ni kuhakikisha ya kwamba hakuna mtoto wa Mkenya ataenda shule akose mtu wa kumfundisha. Kenya hii haijaajiriwa walimu kiasi hiyo, lakini tumefanya hivyo kwa sababu elimu ni ya muhimu, na elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu hiyo tumeweka pesa ya kutosha katika mambo ya masomo ya watoto wetu. Tumebadilisha ile funding model. Sasa hata watoto wanaenda university ama TVET, tumepanga wale watoto wa kutoka jamii za chini, kila mmoja wao sasa atapata full scholarship katika TVET na katika university. Nyinyi mnanielewa? Na ni kwa sababu elimu ni ya muhimu, and that is why we have done what we have done. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tutafute namna ya kuhakikisha ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha Kenya. Na ndio sababu ile mbolea tulikuwa tunauziwa shilingi 7,000, nikawaambia njia ya kuzalisha chakula Kenya, njia ya kupunguza gharama ya maisha, njia ya kuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha ni kusaidia wakulima watuzalishie chakula zaidi, ndio chakula ipatikane kwa wingi, ndio tuondoe shida ya njaa katika taifa letu. Sababu hiyo tumepunguza gharama ya mbolea, ile ilikuwa inauzwa 7,000, sasa inauzwa shilingi 2,500. Mwaka huu kwa sababu ya hiyo mpango ya mbolea na kwa sababu Mungu pia ametujalia mvua, tumepata 40% more harvest this year than ile ilipatikana mwaka uliopita. Na tayari nikizungumza na nyinyi hapa, tumeweka mpango ya mwaka huu kabla ya the next 2 weeks, kabla ya mwisho wa mwezi huu, magunia ingine milioni 3 ya mbolea itakuwa hapa Kenya katika msimu wa kupanda mahindi ama kupanda chakula ambayo inafuata. Ndio tuzalishe chakula ya kutosha. Lazima tuhakikisha kwamba tunafukuza njaa katika taifa letu la Kenya. Na niliwaeleza ya kwamba njia ya kuondoa njaa Kenya, njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuzalisha chakula zaidi. Njia ya kuzalisha chakula zaidi ni kusaidiana na wakulima. Na wakulima ni watu wazalendo, wamefanya bidii, wametuzalishia chakula. Ile bei ya unga ilikuwa shilingi 230, sasa imefika 150. Na tutasukumana na hiyo mpaka tuhakikishe ya kwamba ile pesa bilioni karibu 500 tunatumia kuagiza chakula kutoka nje, badala ya kuagiza chakula kutoka nje tutazalisha chakula hapa nyumbani. Ama nyinyi mnasema tuendelee kununua chakula kutoka nchi zingine? Si tuzalisha hapa Kenya? Na ndio niliwaambia wale watu wa sufuria kwa kichwa, hata uweke sufuria siku ngapi kwa kichwa, bei ya unga haiwezi shuka. Bei ya unga itashuka siku ile tutaenda shambani tuzalishe chakula, chakula ipatikane kwa wingi. Ama mnasemaje watu wa Laikipia? Tunaelewana? Si maneno ndio hiyo? So hiyo ndio kazi yetu na mpango yetu. Tumesema ya kwamba tutazidi na kusaidia wakulima mpaka pale ile chakula yote tunaagiza, tunatumia pesa ya Kenya karibu bilioni 500 kila mwaka. In 5 years tunataka kwanza kupunguza from 500 billion mpaka 250. In 10 years hatutakuwa tunaagiza chakula tena katika taifa letu la Kenya. Tutakuwa tunazalisha chakula hapa nyumbani.